Na kwingineko ni kwamba vijana katika kaunti ya Busia chini ya mwavuli wa Youth Alliance for Change kwa ushirikiano na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP Busia wametumia michezo na sanaa ili kuhamasisha jamii dhidi ya ukatili wa kijinsia mtandaoni. Wakiongozwa na Tracy Anyango kuadhimisha siku ya 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, vijana hao wameeleza hofu yao inayotokana na ongezeko la ukatili wa kijinsia mtandaoni. Isitoshe, wamelaumu sheria ya sasa ya kudhibiti uhalifu mtandaoni kwa kutokuwa nyeti kuhusu jinsia na kuitaka serikali kufanya marekebisho ya sheria hiyo ili kulinda wanawake na watoto. Aidha, Abraham Mumo kutoka ODPP Busia naye ametoa onyo kwa umma dhidi ya matumizi mabaya ya mitandao yanayochochea ukatili wa kijinsia.
Facilitated gender-based violence is a crime, and that we also need the government to actually reinforce the Cyber Crimes Act and pause its implementation, because there's need for an amendment of the Act in terms of the gender specifics. So the Act is very vague when it comes to gender-based tech violence. Our call is for strengthened systems of justice.
But we are living in the technological and the digital wave, and we should be wary of how we use these mediums so that to avoid inflicting this technological or online gender-based violence.